Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, leo nitakwenda kukufundisha njia za kuweza kumsaidia ama kumtibu mtu mwenye maradhi ya kichawi, lakini mwenye maradhi ya mashaitani mabaya katika mwili wake. Wamefanya kazi nyingi sana kumtibu, dawa mbalimbali zimetumika, ila kupona mgonjwa inaonekana pamekuwa na changamoto sana sana, piga kelele, anasumbua watu, anafanya hivi, anafanya vile. Inshallah kupitia darasa hili, kama utaweza kufahamisha na wenzio, ili tuweze kupata faida hizi kokote pale tulipo, ili mradi tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Njia ni vipi? Inapendeza mupatikane watu kuanzia labda 10 na kuendelea, ili mfanye dua kwa uwepesi. Mtafanya tu kwa muda mchache, kisha muwe mnaweza kusoma kwa sauti kubwa. Maandalizi yako ipatikane tu ubani wowote ule unaojua wewe mwenyewe, labda ubani Maka, ubani Dhukra, ubani wote tu mzuri, so sawa eh? Kisha iwekwe mbele kitezo, mtakaa kama mfumo wa shura, yani wote mtamzunguka yule mgonjwa, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku. Kisha nyinyi mtaanza dua yenu hii kama nitakapokuja kukuelekezeni. Mtaanza istighfari kama kawaida, mtasema astaghfirullah wote kwa idadi mtayakubaliana, kama 100, kama ni 10. Kisha mtakuja kusoma sura, mtakuja kusema la ilaha illallah wote kwa idadi mtakubaliana, mtamsalia mtume kwa idadi mtakubaliana. Baada ya hapo someni Ikhlasi 3, sawa sawa eh? Mtamsalia tena mtume mara 10. Baada ya hapo nyinyi mtatakiwa mtie nia wote kusema ya Rabbi, swala Ikhlasi hizi na swala za mtume tunawagea mashehe wote ambao walikuwa wakifanya visomo mbalimbali kama ruqya, sadaka hizi iwafikie wao, lakini mawali wako, wanawachuoni wako. Kisha utasema waumini wote wa kike na wa kiume, Waislamu wote wa kike na wa kiume, na wazee wote waliotutangulia katika kazi hii, na uliwajibu biizni, kwa idhini yako insha Allah. Na sisi tunaomba dua hii kwa ajili ya kumfanyia labda Pili binti Seifu, hana maradhi ya kishirikina, amefungika, wanamsumbua wanga wachawi, kwa namna yote ambayo nyinyi mtatia nia yenu, lakini mseme kupitia dua hii iwe asbabi ya tiba katika mwili wake, angamizo katika kila aina ya jini, lakini ni kinga dhidi ya majini ya aina yote wanayemsumbua mwili wake insha Allah. Baada ya kumaliza nia yenu wote, mtaanza kisomo chenu kwa sauti kubwa, mtasoma Tabatiada sawa sawa ki 27, lakini zinatakiwa zisomwe kwenye hicho kikao chenu zisipungue 270. Ina maana kama mtakuwa 10 ndio mtasoma 27. Kama mtakuwa watano mtajua wenyewe mtazidisha hiyo mara ngapi. Sawa sawa. Kwa hiyo isipungue 270. Ikizidi au la, lakini isipungue 270. Yaani mtaanza Bismillahirrahmanirrahim kwa sauti kali, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Lakini hakikisheni, jitahidini sana muwe mnaenda sawa. Yule atakayekuwa kati yenu pale, yule mgonjwa hapa apige makelele, apandishe, afanye chochote kile, nyinyi hamtakiwi kumwacha wala kuongea naye. Endeleeni na kisomo chenu, wala msiwaze anachokisema, wala msiwaze anachokiongea, wala msidili naye. Hakikisha kisomo chenu kinakwenda mpaka kiishe. Mmoja wenu awe ameshika kikombe ama jagi lenye maji. Sawa sawa, eh? Mmoja wenu ameshika kikombe ama jagi lenye maji. Mkipata maji ya bahari ni mazuri, pata maji ya mvua ni mazuri. Ukikosa utafuta maji ambayo ya kisima, kisima ambacho hakipati mwanga wa jua. Ukikosa hapo, basi kutumia maji yoyote yale ambayo yaliyolala ndani ya nyumba. Ina maana alichota kuanzia juzi, kuanzia jana. Hivyo mnachukua maji yale mnaweka kwenye jagi. Wakati kisomo chenu mnaendelea nacho, yale maji mnatakiwa muwe mmeyafungua.
Mtafanya dua yenu hiyo, so tabatiada mtazisoma mara 270, lakini zina mkiwa wengi ndio tunasoma 27. Mara nyingi napenda kutumia watu 10. Kisha mtakuja katika Suratul Fil. Suratul Fil zinatakiwa ziwe 200. Ina maana si, unaona kama unaweza ukazisoma hata peke yako, lakini sihiri itakuwa wengi ni nini? Kwamba majini ama mashaitani wana tabia ya kuogopa sana watu wenye kuwa na ushirikiano wa kheri. Ukiwa peke yako anataka kusumbua, kukupiga, kufanya mambo mengine, lakini kipindi labda inawezekana nyinyi wanamshika mwenzenu, apiga makelele pale, nyinyi kazi yenu nyinyi wengine mlibakia mnasoma kwa sauti. Sheitani mwenyewe atapiga kelele, ataruka, atafanya hivi, atafanya vile, lakini inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atapata tiba ambayo iliyokuwa sahihi. Baada ya kusoma Suratul Fil, nani surati hiyo, mtakuja kusoma surati hiyo Fil kama nilivyosema, zisipungue 200, lakini mkiziona mnaweza ukasoma hata 1000, mnaweza mkasoma hata 2000, lakini 2000 sizidi tena, unaweza kawa mtihani mkubwa, unaweza hiyo nikawa angamizo kubwa sana. Kisha muje kusoma surati Zilzala. Hizi Zilzala, idha zulzilatil ardhu zilzala wa akhrajatil ardhu, hizi zinasomwa 210, na maana iwe 200, kama mpo 10 mtasoma mara 21 tu kwa sauti kali na mkiwa mnaenda sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbara. Mnazisoma, mnazisoma, mnazisoma mpaka zitimie. Baada ya kutimia kwenu hivyo visomo vyenu sura zote hizo tatu, mtayapuliza maji yale yote. Kisha wani watu wote mtapuliza kuanzia pale pale aliposhika yule mtu kulia, mkiwa mnamzunguka. Kama yule mwenyewe bado anajitambua au kashangaika huko akafikia wakati ajitambua, mwambieni akae chini na yale maji ayapulize. Baada hapo, mpeni yale maji anywe kidogo. So sawa, mpeni yale maji anywe kidogo, kisha endelee na kisomo chenu. Kisomo ambayo mnaendelea, mnaanza kuweka tena nia, mnasema ya Rabbi, kupitia sura hizi saba uangamize kila aina ya uchawi, kila aina ya mchawi anayemsumbua, kila aina ya jini anayemsumbua. Biiznillah taala, tunakuomba wewe ndo mwenye kutibu. Sawa sawa, eh? Mnasoma hapo sura ya kwanza, surati Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Hizo zinasoma mara saba. Ina maana pale mlipokuwepo mugawane kiasi kwamba zisizidi hizo saba wala zisipungue. Kwa hiyo kama mtakuwa watu wote 10 mnaweza kusoma surati Muzammil, basi wengine waache wasome watu saba. Mkishatoka hapo mnakuja surati al-Buruj, na zao zisomwe saba. Baada ya kusoma surati al-Buruj mnasoma wasamai wa tariq, hiyo sura ya tatu zisome saba. Baada ya kutoka hapo mnakuja walfajiri walayali na ashir washafi walwatiri, zinasomwa saba. Baada ya kutoka hapo nakuja alam nashraha saba. Baada ya hapo inna anzalnahu fi lailatul qadri saba. Baada ya hapo ni surati al-Quraish saba. Sura hizi saba hizi zinaitwa saba al-muhallikati. Tutakuja kuzifahamisha zaidi katika eneo lake, lakini leo tuzipokee katika hili eneo la kuangamiza mashaitani na kutibu majini ambao wakorofi sana sana. Inawezekana leo una majini ambayo yamekuharibia maisha, watu wanapiga makelele, watoto leo hawaendi mashuleni, wengine wameshinda kukaa ndoani, wengine wameshindwa kufanya majukumu mbalimbali. Ni kwa sababu ya nini? Ni hawa wa viumbe wabaya. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika Nadua Online TV, insha Allah taala ichukuliwe kucha za mgonjwa, nywele zake sijui na nini, wengine wanasema mnamchuma. Baada ya hapo zifungwe kwenye kitambaa maalum, ndani yake weka kabati nuksi, kisha nenda ukafiche sehemu au ukafukie sehemu yoyote kwa nia yako, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde na kila aina hasad. Maji yale baada ya kumaliza na hichi kisomo kingine za hizi sura saba nilizozitaja ni surati Muzammil, surati Buruj, surati Tariq, surati Al-Fajr, surati Al-Nashrah, surati Inanzalnahu na surati Al-Qadir. Surati Inanzalnahu na surati Al-Qadir na surati Al-Quraish. Zote na yao mtapuliza tena, mgonjwa atumie maji yao kujipakaa na kuoga kwa muda wa wiki mzima insha Allah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.